Wakati watu wakiwa tayari zaidi kulipa ziada kwa ajili ya unafuu, huku kasi ya maisha ikiongezeka, uchumi wa wavivu unaozingatia mahitaji ya watu ya maisha bora zaidi ya utulivu na rahisi unashamiri nchini China. Taarifa hii ya Zakia Peng inafafanua zaidi.
Kinachoitwa uchumi wa wavivu kunamaanisha aina mpya ya mahitaji ya wanunuzi ambayo kwa asili inaokoa muda, nguvu kazi na ni rahisi. Leo watu wanatumia muda mwingi zaidi kazini, kusafiri na maisha ya kijamii, na kinyume chake wanaona vigumu zaidi kutumia muda wa kufanya manunuzi, kupika na kusafisha nyumba. Cai Jing ni mfanyakazi wa ofisini, muda mwingi kazini akiangalia skrini ya kompyuta inayofanya macho yake kuwa makavu. Hivyo mara kwa mara anatumia kifaa maalum cha mvuke kukanda macho ili kupumzika. Cai pia mara kwa mara ananunua vyakula vilivyopikwa tayari, kwa kuwa inachukua dakika karibu 20 kuandaa mlo wa usiku kwa kutumia vyakula ambavyo vimeshapikwa. Mbali na hayo, anatumia mashine ya kisasa ya kuchapisha kazi za mtoto wake za nyumbani, na mashine ya kisasa ya kufua na roboti ya kupiga deki vinafanya kazi nzuri wakati anafuatilia kazi za nyumbani za mtoto wake. Hayo ni maisha ya kawaida kwa Wachina wengi. Takwimu kutoka Shirikisho la Kimataifa la Takwimu zinaonyesha kuwa China inazalisha zaidi ya vifaa milioni 220 vya kisasa mwaka 2021. Namba hiyo inatarajiwa kupita milioni 260 mwaka 2022, ikiongezeka kwa asilimia 17.1 ikilinganishwa na mwaka jana muda kama huo, na itakaribia milioni 540 itakapofika mwaka 2025. Uchumi wa wavivu pia unachochea ukuaji wa soko dogo. Mpaka sasa China ina zaidi ya kampuni 66,000 zinazojihusisha na bidhaa za vyakula vilivyoandaliwa kabla. Kati yao zaidi ya 1,020 ni mpya zilizosajiliwa mwaka 2022 kwa mujibu wa takwimu kutoka Tianyancha.com, jukwaa la maulizo ya kibiashara. Chapa za kampuni za usafi zinaendelea kukua, zikiongezeka kutoka 15 mwezi Januari mwaka 2021 mpaka 108 mwezi Juni mwaka 2022, ikionyesha mwelekeo mzuri wa kampuni za kuwafanya usafi nchini China. Takwimu kutoka Tianyancha.com pia zinaonyesha kuwa hafla 113 za ufadhili zikihusisha kiasi cha yuan bilioni 44 kwa roboti zinazotoa huduma zilifanyika mwaka 2021.